Joseph Irungu almaarufu Jowie ambaye alitiwa mbaroni kama mmoja kati ya washukiwa wakuu katika mauaji ya kinyama ya mfanyibiashara Monica Kimani, kisa kilichotokea mnamo mwaka 2018, amethibitishwa kuwa na makosa na mahakama, huku uamuzi wa kifungu chake ukiratibiwa kufanyika mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu.
All this evidence taken culminatively leads to a strong conclusion that the first accused person murdered the deceased.
Akizungumza wakati wa kutolewa kwa hukumu hiyo, Hakimu Grace Nzioka alisema kwamba mahakama imekusanya ithibati na ushahidi wa kutosha, huku akisema kwamba mshukiwa Joseph Irungu ni mwenye hatia katika kesi hiyo, nayo mahakama ikitupilia mbali ombi la kuachiliwa kwa Irungu kwa dhamana.
It was not a case of homicide, excusable homicide, it was unlawful. And therefore I find the first accused person guilty as charged.
Zaidi ya hayo, Hakimu Nzioka aliondoa madai ya kuhusika kwa Jacque Maribe katika mauaji hayo, ikiwa na maana kwamba ameondolewa mashtaka na hivyo yuko huru, huku kukikosekana na ushahidi wowote wa kutosha wa kumhusisha Maribe na kesi hiyo. Aidha, Nzioka alisema kwamba Irungu aliiba kitambulisho siku mbili kabla ya mauaji ya Kimani, huku akijihami kwa bunduki na kuvalia kanzu, kitambulisho hicho kikiwa ni cha kumwezesha kuingia alikoishi Monica Kimani katika mtaa wa Kilimani.
The first accused person stole the ID of Dominic Bisera 2 days prior to the commission of the offense, armed himself with a gun, carried a kanzu, put it over his cloth, went to Lamuria Gardens, disguised his identity, gained access to the apartment of the deceased, murdered the deceased, left the deceased house, changed his cloth, and eventually went home and burnt the cloth which he wore during the commission of the offense.
Jowie atalazimika kusalia kizimbani hadi tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu, wakati ambapo hukumu ya kifungu chake itakapotolewa, akiwa amethibitishwa kuwa ndiye aliyemuua Monica Kimani, kisa ambacho kiliduaza taifa mnamo mwaka 2018, kisa ambacho kilisumbua na kushtua familia ya Kimani, huku familia yenyewe ikieleza kwamba Kimani alikuwa ni muhusika muhimu katika kuendeshwa kwa shughuli za familia hiyo.
Monica came yesterday in the evening at around, we spoke at around 6:21 p.m. That's when she landed from South Sudan. And she was leaving to Dubai today at night. So she was not even staying. I even asked her if she will go and see mom. She said no. After she comes back, we'll go and see her. So she just came back yesterday at 6:21. We spoke. She told me she's in a taxi, Taxify.
I don't know why, because I was feeling if there is any debt my daughter has, I could pay everything so that she may live, because she is so promising. She has done a lot of things. She has really helping us as a family, uniting us together.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.